Ninyi wachungaji wa wanawake wote mnaonisikia leo, tokeni mimbarani. Mungu haweki pali wenu mimbarani. Mungu anaweka ninyi mleto wenu na madhibisho vizuri katika familia yenu. Kupitia hiki ndio Mungu anaweza kuokoa ninyi na mudumu katika mafundisho yaliyo sahihi, sio kupanda eti mimbarani kuhubiri pale ambao wanaume mko. Ni machukizo mbele ya Mungu, ni machukizo mbele ya Mungu wanawake kuhubiri, ni laana wanawake kuhubiri. Hiki nabii Kacou Philippe ndo anasema ni laana mwanamke ahubiri
É meia-noite e o clamor ressoou.
na unyenyekevu wote, lakini siruhusu kwa mwanamke afundishe au kuchukua na ukubwa pale ambapo wanaume wako, lakini wadumu katika unyenyekevu na ukimya, kwa sababu Adamu aliumbwa kwanza na kisha Hawa, na Adamu hakuweza kudanganywa, lakini mwanamke alidanganywa. Mwanamke alidanganywa. Mwanamke alitaka pia atumizie neno la Mungu kama vile hii leo mnatumizia neno la Mungu. Mwanamke alitaka pia afanyize neno la Mungu, iki achukue maandiko ahubiri, akaangusha kanisa Mungu. Mwanamke amesimama mbarani anahubiri, ni hawa ambao anaodanganya Adamu. Ninyi wanaume ambao mnaosimama mnakaa mbele wanawake ambao wanahubiri, ni hawa ambao wanawadanganya ninyi, na ni laana kubwa ambayo wanamweka duniani. Wachungaji wote wanawake wote wataenda jehanamu. Hata kama unahubiri mzuri namna gani, lakini kama Mungu hakuweza kuweka wewe, utaenda jehanamu. Mwanamke ndo alidanganywa na nyoka, alafu mwanamke ule akachukua tena Biblia akaenda tena kuhubiri tena neno kwa Adamu. Hata kama inaonekana mzuri namna gani, lakini kama ni mwanamke anasimama mbarani, ni laana. Utasema hapana, katika Biblia mwanamke fulani alikuwa hivyo. Sikia, sikia, ngoja. Wanawake wako wengi katika Biblia hiki, lakini hakuna siku ambao mwanamke alisimama mbarani ahubiri pale ambao wanaume iko. Lakini wanawake katika Biblia ambao tunaona hata kama Wasamaria, ule mtu ambao alifika kwenda tangaza nani Kristo, ilikuwa mwanamke, lakini alishuhudia, sio kuhubiri. Kushuhudia imani na kuhubiri ni kitu tofauti. Bwana Yesu Kristo abarikiwe, atukuzwe. Katika kipindi hiki tena nataka kuongea kuhusu mada muhimu kabisa ambao nahusu wanawake wachungaji. Wanawake wachungaji, nataka kuongea katika kipindi hiki. Je, maandiko zinaongea kuhusu wanawake wachungaji? Kwa sababu leo tunaona baadhi ya wachungaji wanawake kama vile Hawa, kama vile hule, kama vile hule, kama vile hule, kama vile hule, wanajaa, wanakuwa baadhi ya watu wengi. Lakini je, hiki maandiko inaongea kuhusu hiki wanawake wachungaji, wanawake wa pastors? Nataka kuweka nuru wa Mungu katika kipindi hiki kwa sababu tunao Mungu na ni Mungu ambaye ni kuwa hai. Na kama Mungu ule anakuwa hai duniani, kama ule Mungu anakuwa hai mbinguni, anatakiwa pia akuwe na kinywa chake hapa duniani. Na wewe mwenzangu, kinywa chako ni moja, inatakiwa Mungu kinywa chake ikuwe vile moja. Na Mungu ataka kuongea kwa dunia, inatakiwa lazima aongee na sisi. Sisi ni wanadamu, hatuwezi kumzuia Mungu asiongee. Sisi hatuwezi chukua Biblia hii tupase tuseme kwamba Mungu leo hawezi kuongea tena. Kwa hiyo, kwa kila wakati Mungu anatumaga manabii. Na Sasa hii ninapoongea naongea kuhusu niaba ya nabii mmoja duniani. Ule nabii ambao Bwana Yesu Kristo ametuma. Ule nabii ni Mungu ambao anamtuma leo, kwa sababu ahadi yake inasema kwamba nitatuma kwenu manabii. Alafu naongea kulingana niaba ya ule nabii. Ni nabii gani? Ni nabii Kacou Philippe ambao Bwana Yesu Kristo ametuma leo. Kama vile wewe unakuwa kinywa moja, Mungu pia anakuwa na kinywa moja, na kinywa chake duniani ametuma ni nabii. Ndio maana katika Biblia unakuta wanabii walikuwa wanatumiwa ili wakuwe kinywa cha Mungu duniani. Ndio maana maandiko yanasema kwamba wanabii ni kinywa cha Mungu. Alafu leo pia ikiwa udanganyifu umejaa, ikiwa mambo tofauti yanafanyika katika makanisa, lazima Mungu aongee. Lazima Mungu aongee. Lakini kama Mungu angetaka kuongea, ataongea kupitia nabii mjumbe ambaye anakuwa hai wakati wako. Mungu hawezi kuongea kupitia mfu ambaye ashakufa tayari. Alafu Mungu anakuwa kinywa chake duniani na Mungu ananena huu na watu wake. Na leo kabisa nasema kwamba maandiko iko pale. Maandiko ni kwa sababu kukemea sisi. Maandiko ni kwa ajili ya kurekebisha sisi. Maandiko ni kwa ajili ya kurudisha sisi katika njia iliyo sahihi. Lakini maandiko yanaweza kuua wewe pia, na maandiko yanaweza kupatia nini? Uzima ya kufa. Kwa sababu maandiko moja ambayo mnao mkononi mwenu, mnaweza kubadilisha yale ambayo sio sahihi ikuwe sahihi. Kwa sababu katika Biblia hiki maandiko zimekatiza kutoka mwanzo hadi Ufunuo, mwanamke hawezi kuhubiri neno la Mungu kutoka mwanzo hadi mwisho. Lakini ninyi na ninyi mnataka kufikia katika kiwango yenu ya mwafrika yenu, mnataka muweke wanawake mimbarani, mutachukua maandiko ile moja tu mkisema kwamba wanawake wanastahili kuhubiriwa, wanawake wanastahili kuhubiriwa. Kaka wangu, kuna nabii mmoja duniani ambao ni Kacou Philippe leo amekuja tena, Mungu anamtuma tena duniani apate kuambia ninyi wote wachungaji wote wanawake. Na Kacou Philippe anasema kwamba siku ambapo mwanamke atasimama madhabahuni wala mbarani, ule mbarani anatakiwa watoe nje wachome, kwa sababu ni laana tayari. Je, maandiko husema katika 1 Timotheo katika 1 Timotheo 2 katika aya 11 inasema hivi: wanawake wenu wakae kimya. Kushuhudia imani yako na kuhubiri ni kitu tofauti. Nachukua kuhubiri mimbarani inakuwa karama, inakuwa zawadi, inakuwa tayari ministry. Yani unaingia katika ministry, yani kuhubiri mimbarani unaingia katika ministry ya Mungu tayari. Alafu hii ruhusa Mungu hakuweza weka nani na mwanamke, lakini mwanamke anaweza kushuhudia imani yake, mwanamke anaweza kutetea imani yake, mwanamke anaweza kuleta neno kwa watu wapagani, anaweza kutetea imani ambayo anaamini. Lakini hampatii mwanamke akuwe na ministry, akuwe mchungaji, akuwe mama mchungaji, akuwe mama reverend, akuwe mama bishop. Ni nyoka. Ni nyoka. Mwanamke astahili kuhubiri mimbarani. Maandiko yanasema hapa kwamba haruhusiwi mwanamke ahubiri pale ambao wanaume wako. Ninyi wanaume ambao mnaosikia wanawake ambao wanahubiri, mnakaa hapa tu, mnakaa hapa, ni mnalaniwa. Alafu anasema mimi siendelei katika maisha yangu, yani biashara yangu haiendelei. Hivi na hivyo ni laana. Mwanamke ambaye anasimama mbele yako ni laana tayari kwako. He, masikio siwezi siendelei. Naona kwamba wachawi wananizuia sana. Naona mtoto mchafu. Ni hiki laana, unakubali kilaana zingatia nyumba yako. Ni hivi asema nabii kati wetu leo, nasema katika Biblia inaandikiwa mwanamke asihubiri, lakini hiki maandiko mnakanyaga. Na hivyo Mungu ametuma tena nabii tena Kacou Philippe leo. Na mbali na huu nabii hakuna tena wokovu. Mbali na huu nabii hakuna tena uzima milele. Na ule nabii anakuja kuambia ninyi kwamba mwanamke anahubiri mbarani ni laana. Ni kupora imani ya watu, ni kupora yani nafsi ya watu kwenda jehanamu.
Pale ambapo mwanamke anahubiri ni laana. Wachungaji ambao wanakubali wanawake wahubiri ni laana. Wachungaji ambao wanakubali wanawake wabatize ni laana. Na hata kama unahubiri namna gani vizuri, hamtaona uzima milele. Ni nabii anasema hivyo. Mungu alikuwa tu manabii katika Israeli ili apate kuleta nini njia iliyo sahihi kwa wanadamu. Lakini wote ule nabii anakufa, wakachukua kibandiko ya ule nabii pale ambapo unaona inawachoma, watakanyaga, hawezi timiza hii maandiko. Sikiliza. Katika 1 Korinto 14 inasema hapa namna gani? 14 katika aya 30, katika aya 34 inasema hivi: wanawake wenu wakae kimya katika kanisa, kwa sababu hairuhusiwi kwao kuongea au kuhubiri. Mwanamke akae kimya katika kanisa kwa sababu hairuhusiwi kwao kunena, kuhubiri. Unaosikia hii maandiko mnakanyaga, lakini mimi Mungu anatuma nabii kacou Philippe anakuja kurejea yale ambayo mnasema, sababu roho ni moja. Mungu anatuma nabii, hawezi kupinga hiki maandiko, hawezi kuvunja hiki maandiko. Alafu roho ni moja, alafu hii roho natumia kacou Philippe leo aseme nani kwamba yote ambayo mnaofanya ni udanganyifu, ni shetani. Lakini wao wanyenyekevu kama gizi inavyosema sheria. Sheria pia katika kitabu ya Musa ilisema mwanamke hawezi kuhubiri. Sheria hata pia inasema. Ndio maana hautaona mkoani mwanamke katika Biblia. Hautaona mkoani mwanamke. Kwa sababu gani? Maandiko likataza. Maandiko hakuweza kukubali iki mwanamke ahubiri. Mwanamke anza kuwa na zawadi ya kinabii, yaani ya kunena, lakini haruhusi mwanamke kuhubiri mimbarani.